Kwa hiyo mimi nakuaga nenda kazini.
Asante, nashukuru.
Nakuacha na binti yetu hapa, mkae salama.
Na mimi pia nakutakia kila la heri.
Haya. Morning, how are you my beautiful?
Okay.
How are you doing?
I'm good.
Okay. Kwa hiyo mimi naenda zangu kazini. Mkae salama. Acha vurugu zako za kufungulia sauti mpaka mwisho.
Haya baba, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa. Mungu akutangulie.
Asante sana.
Haya. Bye baba.
Haya, asante, mkae salama.
Haya. Ndio hivyo mwanangu, usije ukaniangusha mama. Sawa?
Sawa mama. Lakini mama, ikiwa nitabaini kweli ni mzima na ikahitaji kweli kuna nilio, kwani kama nitaingia matatizoni binti yako?
Hapana. Ikija kutokea hivyo, utatumia maarifa ulionayo kabla hajananilii, ili mradi tu tujue, je, ni mzima au la. Sawa?
Nitajaribu.
Sawa, nakuamini. Najua uweze kuniangusha. Jiandae tuondoke.
Mkutano huu ni kwa ajili yako. Huyu ni Mama Anita, na Anita mwenyewe ndio ambaye tumemwandaa kuwa mkwe wa familia hii kupitia wewe. Maana hali ulionayo inaniogofya mwanangu.
Ni kweli Thomas, mama yako yupo sahihi. Hali ya kutokuwa na mke au mpenzi kwa umri huu sio sahihi. Anita ni mwanamke mzuri sana, alafu ni mwanamke anaojielewa. Naamini anakufaa.
Mama, hivi ni mara ngapi nimekuambia kwamba sihitaji mwanamke wa aina yoyote kwa sasa?
Sio tu kwamba uhitaji mwanamke kwa sasa, bali nina mashaka na mwili wako ambao hauna hata chembe ya kutamani mwanamke. Na hili ndio tatizo linalokutesa kwa muda mrefu. Hivi ni mwanaume gani lijali asiyeweza kutamani hata kiungo cha mwanamke?
Niseme kwamba asante kwa kuweza kuitikia wito wangu.
Ondoa shaka. Mbona tazama hivyo?
Kiukweli Mahoro, wewe ni mzuri sana. Na urembo wako uko kila mahali. Rangi yako pia sio changanyikeni. Kiukweli ni kwamba una kila sababu ya kumnasa kila mwanaume, isipokuwa tu kwa yule asiyokuwa na hisia.
Hans, mimi najikubali jinsi nilivyo na najikubali sana. But acha niseme asante. Na pia nisingependa upoteze muda wako kwa ajili ya mambo madogo madogo na yasiokuwa na msingi. I mean, go direct to the point.
Mahoro, kiukweli kama nitazungumza kingine chochote kile tofauti na nakupenda, basi nitakuwa nimezulumu nafsi yangu.
Mahoro, hakika wewe ni nuru ya maisha yangu. Wewe ndio furaha ya maisha yangu. Kila ninapokuwaza, kila ninapofikiria kuhusu wewe, basi moja kwa moja fikra zangu na hisia zangu huwa huhama kabisa. Ninaomba kwako Mahoro, naomba unipe nafasi niweze kuwa mume wako, kwa sababu moyo wangu umekuridhia kuwa na wewe, na nipo tayari kufanya chochote kile. Nipo tayari kukuoa kama endapo moyo wako utaridhia kuwa na mimi, kama ilivyokuwa moyo wangu ulivyoridhia kuwa na wewe. Serious, I love you Mahoro.
Kwanza niseme hongera kwa kuwasilisha ujumbe wako kwangu kwa ustaarabu. La, nasikitika kusema kwamba haiwezekani.
Why?
Because there is another gentleman in my heart.
Lakini wewe unaamini pia hata moyo wake umeridhia kuwa na wewe?
Kama sio mgonjwa, jitathmini mwanangu.
Kaka, wifi yangu mtarajiwa ni mrembo sana. Ukimkubali utatuepushia kuitwa majina ya ajabu huko mitaani.
Thomas mpenzi.
We. Toa hilo neno mpenzi, bakisha Thomas.
Okay. Mimi niko pamoja na wewe. Nitakupenda. Nitakulinda siku zote. Na wala kama utoka ujute kupendwa na mimi. Tafadhali. Nikabidhi penzi lako ili nikuzawadie penzi la dhati.
Mama, nashukuru sana kwa mkutano wako. Asante kwa kikao chako. Ila ukweli ni kwamba mimi siwezi kuwa na huyo. Na sio huyo tu, hata mwingine yeyote utakayemleta, mimi siko tayari kuwa na mwanamke wa aina yoyote. Cause Thomas is never wrong. Asanteni sana kwa kikao na mkutano wenu. Lakini ukweli ndio huo, siwezi kuwa na mtu yeyote.
Wala usijali. Si unaniamini? Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Sina hisia za mapenzi na mwanaume yeyote yule tofauti na wewe. Please.
Ndivyo ilivyo hata kwangu pia, kwamba sina hisia yoyote ya mapenzi kukuelekea wewe. I'm sorry.
Nafikiri hilo ni juu yangu mimi na wala halikuhusu. Kwa heri.
Mahoro, kiukweli moyo wangu hauna nafasi tena ya kumpenda mwanamke yoyote yule. Naomba ujaribu hata kunifikiria Mahoro.
Kwa nini umechelewa na kumwacha malaika peke yake?
Kwa sababu malaika ametumia mbawa zake ili kuwahi eneo la tukio.
Inabidi nikupe adhabu.
Nisamehe kijana wako malaika.
Malaika huwa atulia. Niambie wazazi wangu.
Nataka niimbe kwa ajili ya penzi letu, lakini pia kwa wale wanaolinanga penzi letu pia. Ya, hebu isikie hiyo sasa. Minajiamini niko peke yangu ndo maana natamba. Sina shaka hofu kwa raha zangu hata mkinichamba. Wenye roza kwa nini mtajiju mwenzenu niko naye sambamba. Ananipenda mimi nampenda yeye hasa naponibusu.
Ah, watoto naona wana chati chati hapo.
Karibuni.
Sasa hizi shemeji.
Ah, shemeji vipi hali?
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Mzima eh?
Namshukuru Mungu. Za siku mbili tatu.
Ah, safi tu tuko poa.
Shemeji yangu umeadimika.
Ya majukumu si unajua.
Mtu na shemeji yake hapo.
Nakwambia wewe nimefurahi kumuona Thomas.
Sasa Chavi, mimi ngoja niingie nyumbani.
Basi poa, mimi acha nipumzike kidogo hapa na wife.
Okay. Ya shemeji.
Be.
Kwaheri.
Ah, shemeji karibu.
Asante.
No. Hivi mwambie.
Thomas, samahani kidogo, kuna kitu nilisahau kukwambia. Samahani, naomba ukae kidogo hapa, kuna kitu tuongee mara moja.
Nikae.
Kaa kidogo. Yaani nilisahau kabisa. Thomas rafiki yangu, kuna maneno maneno ambayo yanaongeleka hapa mtaani kukuhusu si mazuri. Wewe kama rafiki yangu naumia sana. Kama una tatizo niambie, kitu gani ambacho kinakusumbua?
Yaani nilivyosikia tunazungumza kuhusu maneno maneno, nikahisi moja kwa moja kwamba unachozungumzia ni kama hicho wanachokizungumzia wengine. Hivi unaponitazama mimi nilivyo, ninafanania tatizo hilo?
Yes, dalili inaonyesha kuwa una tatizo. Wewe ni rafiki yangu, tazama umri wako unazidi kwenda. Mimi na shemeji yako kila siku tunaishi mtaani hapa, tunajiona hapa kaibu. Tazama umri wako, unastahili kuwa na mke, unastahili kuwa unaitwa baba. Juzi tumepita sehemu, mimi na shemeji yako,
Leo
Kuamsha nini?
aliyelala na wewe.
Kulala na mimi?
Ndiyo, namaanisha hauwezi kuamsha aliyelala. Wewe nawe una kichwa kigumu kama nini?
Kama mwanaume na hawezi kusimamisha, basi huyo ni tatizo.
Hasu, tatizo kubwa. Tena tatizo sio dogo, sijui mnanielewa. Yaani yule ni joka la kibisa. Hata mchezo ya vipi hawezi kung'ata. I know.
wanakuzungumzia wewe. Mimi kama rafiki yako naumia, inanipeni sana. Ah, maisha paka lini? Kila tunapopita wakuseme wewe. Tazama umri wako unazidi kuteketea, unastahili kuitwa baba.
Kweli shemeji yangu. Sisi kama ndugu zako tunaumia sana na hii hali inayotokea. Hasa unaposema vibaya hapa mtaani. Tunaumia mno.
Naomba nikushauri kitu shemeji yangu. Hebu fanya mpango uende hospitali ukapate matibabu ili urudi kwenye hali ya kawaida kama wanaume wengine, ili uepukane na haya maneno madogo madogo na maneno machafu mtaani.
Mimi sidhani kama nina tatizo. Yes. Na kama ni kwenda hospitali,
Vikao. Naona mmekaa na mtu ambaye mtungi apande jogoo.